Moderator namba 1, nitauliza swali na nitalidirect kwa mtumishi ambaye nitatamani alijibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia baada ya hapo atapokea mic moderator mwenzangu, atauliza swali naye atalidirect kwa mtumishi ambaye anataka kulijibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Swali langu la kwanza ni linasema kwamba what is the real secret of ministry growth? What is the real secret of ministry growth? Ya ni siri gani hasa katika ukuaji wa huduma? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba kwa swali hili mtumishi wa Mungu Dr. Louis Malole, ninaomba utalijibu. Karibu.
Bwana asifiwe. Ni swali zuri sana hasa kwa sisi vijana ambao tunamtumikia Mungu. Siri ya huduma, hakuna huduma ambayo inaanza kwa ukubwa. Hata Yesu mwenyewe alivyoanza hakutokea tu ghafla pap. Vitu vyote vya Mungu vinatoka hatua hadi hatua. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatutoa imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu. Siri kubwa katika kukua kihuduma ni maombi. Maombi ni siri kubwa sana, pamoja na kwamba kuna factors zingine nyingi ambazo zinachangia maombi yako yawe bora ili huduma iweze kukua, lakini siri kubwa kama kijana ni maombi. Watakiwa uombe vya kutosha, uombe sana. Mungu atakuwa anakuinua taratibu. Mambo mengine kama ambavyo watumishi wanafundisha, kuna umuhimu wa watu katika kukua huduma, umuhimu wa wazazi, watumishi wa Mungu ambao wamekutangulia, marafiki zako, mambo mengine mengi, lakini yote hayo yanabebwa katika msingi mkubwa wa maombi. Pamoja na kwamba unaomba, lakini mindset yako inatakiwa iwe inakubali kukua. Hakuna mtu ambaye anatokea pakubwa tu ghafla. Tuna changamoto kubwa sana kwetu vijana ambao tunamtumikia Mungu. Wengi tuwatamani kuanzia pakubwa. Watamani ukiandaa ibada labda iwe na watu 1000 ghafla, ukitaka kuita watu, ukitaka kitu fulani utokee tu ghafla. Lakini kwa Mungu haipo hivyo. Labda kama utumie ushirikina na nguvu za giza, lakini kwa Mungu haipo hivyo. Weka msingi wako kwenye maombi, na unapokuwa unaomba, kitu kizuri ni kwamba unapokuwa unaomba, Roho Mtakatifu anakuwa anaendelea anaachilia maelekezo sahihi ndani yako, watu sahihi, mahali sahihi, muda sahihi, na vitu vingine vyote vinaanza kukuvuta. Kwa hiyo huwezi ukaepuka gharama ya maombi katika kukua kihuduma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mimi nilipokea swali ambalo liliuliza kama Bible ilimaanisha nini kusema wanawake tuishi nao kwa akili. Hili swali naomba kati ya panelists ambao tunao, kuna panelists ambao wameshapita kwenye institution ya marriage, lakini kuna wengine ambao bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba response number 1 itoke kwa Emmanuel Joe na response number 2 itatoka kwa Madam Flora Mwankenja.
Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swali linasema kwa nini tuishi na wanawake kwa
Sema Biblia ilimaanisha nini?
ilimaanisha nini? Mimi ninachoweza nikasema ni kwamba mindset zao ni kubwa kuliko za kwetu. Cha kwanza ni kwanza nikimwongelea mimi mke wangu, kabla sijafika huko kwenye Biblia, nianze kutumia mfano uliokuwa hai. Yaani ana uwezo wa kubeba mambo mengi zaidi kuliko mimi ninavyoweza kubeba. Hiyo tafsiri yangu ya kwanza. Yaani namna ambavyo mimi naweza nikabeba mambo ni rahisi rahisi kuliko yeye namna anavyoweza akabeba mambo. Sometimes anayabeba mambo kwa ukubwa, alafu mimi huwa nayachukulia simple, yani kwamba hili ni la kupita, hili litakuwa hivi, hili litakuwa hivi. So huenda nikiongea kwa namna ya labda Biblia, nikibase kwangu kwenye maana ya ministry, ni kwamba wao wana uwezo wa kuwa wakijitoa huwa wamejitoa zaidi kuliko sisi tunavyofanya. Kwa hiyo na hata kwa haya mambo mengine wao wanaweza wakawa wako juu zaidi yangu. Mimi hiyo huwa na prove, yani si na sionagi kama inaweza ikanifanya nionekane mimi ni mdogo sana, kwamba mke wangu yuko vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo sijaenda direct kwa sababu huenda hata mpaka sasa hivi, kwa sababu huu ni mwaka wa 8 wa ndoa yangu.
Ila sijui exactly ni nini walikuwa wakimaanisha, ila kwa udogo huo, kwa hiyo miaka hiyo 8 nimeona mke wangu ana uwezo wa kunini hivyo kuliko mimi. Kwa mimi natakiwa niishi naye kwa akili, kwa sababu mambo mengi sana yanaweza akafanikiwa kama mimi nikionyesha namna ya kujisubmit kwake. Sio hivyo kwa namna hiyo.
Amina, amina. Madam Flora, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanaume waishi na sisi kwa akili, si ndio? Kwanza
No, swali nasema kwa nini nyie muishi na wanaume kwa akili? No.
sisi
Kwa nini wanaume waishi na sisi na nyie kwa akili?
Biblia inasema tukirudi Edeni, Mungu alivyomuumba kwanza mwanaume, alivyomuumba mwanaume akaona kuna kitu kinamisi, akamleta mwanamke. Alafu mwanaume alivyomuona mwanamke akasema, kulikuwa na wanyama wengine lakini akasema hakika huyu ni nyama katika nyama zangu na ni nini katika yeah. Lakini pia Mungu kuanzia pale aligawa majukumu, alisema huyu atakuwa nani? Msaidizi wako. Msaidizi ni mtu anayefanya majukumu mengi kuliko head. Kama mnaelewa, mwenyekiti na katibu nani anafanya kazi nyingi? Na ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Mwanaume kazi yake ni kutoa instruction. Mtendaji mkuu ni nani? Ni mwanamke. Lakini pia mwanamke pia Mungu alishampa hiyo hali. Unajua kubeba mtoto miezi 9, kumraise akue sio jambo dogo. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa tayari Mungu alishawekeza kwa mwanamke. Na ndio maana hata mwanaume akaambiwa aishi na sisi kwa nini? Kwa akili. Lakini sisi pia kikawaida, kibiolojia, sio niseme pia sisi tuna maturity kubwa sana. Mimi na mume wangu tulipishana 5 years. Lakini mkikaa kwenye ndoa kuna wakati mwingine wanaume nitaka kusema kitu kibaya. Nitaka kusema wanaume kama wana childish. Sasa mtu kakupita miaka 5 unaona kama childish. Anyway, hiyo isiandikwe kwenye nani unayechukua records. Yaani sisi tuna maturity, wanawake tunakuwa haraka, na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuolewa na mtu ambaye tumelingana umri ama amenizidi sijui mwaka mmoja, yani ni namna pia, yani sisi tunakuwa kaka amesema hapa, na lakini pia Mungu ametupa uwezo wa kubeba vitu vingi. Lakini pia mifano ipo kwenye Biblia. Samsoni na Delila, mbinu za kivita zile. Sisi tuna mbinu za kivita. Sisi tuna mbinu za kivita, na niwaambie tu ukweli wanaume, wanawake tuna mbinu za kivita, tunazo. Yaani sisi tukiamua kitu kinakuwa. Hata kwenye kusema mwanaume anaweza kusema mimi nataka uzae wawili, unamwambia wawili. Haya, tutaona. Yaani si ndio kaka? Nyie si ndio vichwa vya familia? Lakini kuna mahali, kuna sehemu mnakwama. Yaani kuna sehemu unasema tu sawa mama. Kwa hiyo sisi tuna maturity, lakini hivyo sisi ni wasaidizi kama tulivyosema, pia msaidizi ni katibu, anafanya vitu vingi, lakini pia Mungu alishatuamini. Niishie hapo na tenda sana.
Amen, amen. Asante sana. Naomba utamrudisha mic kwa Minister Emmanuel, atatuelezea jambo kwa dakika moja. Karibu.
Nadhani nilikuwa nimeongelea upande mmoja. Upande wa pili tuishi na nyie kwa akili, kwa sababu nyie ni wadhaifu zaidi. Ukisoma Petro wa kwanza 3, nilikuwa natafuta hii mstari kuanzia 7, anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Sometimes madhaifu yenu yale, tukishindwa kuishi na nyie kwa akili, mnatutoa kwenye reli.
Amen.
Kwa
Nakubaliana na kaka, sisi ni wadhaifu kwa sababu we are very emotional sometimes. We are very emotional. Hakuna mtu emotional kama mwanamke. Na kama mwanamke ukiendekeza sana emotional, growth yako inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo kaka anachokisema ni kweli. Kwenye sisi dhaifu letu kubwa, we are very emotional.
Amen. Asante sana kwa majibu mazuri.
Ya, swali linalofuata ni kwa Minister Joshua. Swali linasema kwamba nawezaje kumtumikia Mungu ya kwa nafasi yangu kama fundi ujenzi. Haleluya. Ya wote huwa tunajiita sote ni watumishi wa Mungu, na pia neno la Mungu linasema na watu watuhesabie sisi kama watumishi wa Mungu na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini ningekuwa fundi ujenzi ningejibu hilo swali kwa ufanisi zaidi, lakini anyway, neema ya Mungu ipo kutusaidia. Amen. Biblia inasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua nikawaweka. Ninachofahamu kwenye kila eneo ambalo Mungu huwa anamweka mtu huwa amweki kwa bahati mbaya. Kwenye kila eneo ambalo mtu huwa anakuwa huwa anawekwa kwa kusudi. Kwa hiyo ambacho ninakifahamu, kama Mungu amempa mtu nafasi na amemwamini kuwa fundi ujenzi, anaweza akamtumikia Mungu hapo. Sasa inategemea pia na mazingira ya kazi. Ninaamini mtu anapokuwa fundi ujenzi hawi peke yake, anakuwa na watu wengine ambao anafanya nao kazi. Jukumu kubwa analokuwa nalo akiwa hapo ni kuhakikisha kwamba watu wengine wanazifahamu habari njema za Yesu Kristo ambazo yeye amezifahamu, na anahakikisha kwamba yeye pia kwa njia ya yeye watu wengine wanamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kama ambavyo ilikuwa kwa Esther. Esther Mungu alimpa nafasi ya kuwa malkia, lakini Esther hakuingia tu kwa ajenda ya kuwa malkia. Esther aliingia kwa ajenda ya kimungu. Inawezekana mtu Mungu akampa nafasi ya kuwa fundi ujenzi, lakini pamoja na hayo akabeba ajenda ya kimungu ya kuhakikisha wengine anaofanya nao kazi, aidha wengine anaowajengea nyumba na vitu vingine, wakamfahamu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu kwenye kila eneo ambalo Mungu anatuweka, kusudi kubwa la Mungu kutuweka ni sisi tumzalie yeye matunda. Mimi naamini sisi ni wanafunzi, lakini kusudi la Mungu kutuweka kwenye chuo ambacho ametuweka ni sisi tumzalie yeye matunda. Kuna wengine Mungu ameweka maofisini, kusudi kubwa la Mungu kuwaweka kwa maofisini ni kwamba wao wamzalie yeye matunda. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa nafasi ambayo Mungu amemweka, anaweza akawahubiria watu wengine wakamwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante sana.
Asante. Maswali yanaenda kama ifuatavyo. La kwanza, natamani kujua Bible inavyosema kwamba mume sahihi hutoka kwa Bwana, then utajuaje this is the one when the right time comes, na ni kuanzia range ya miaka mingapi unaruhusiwa kuoa na kuolewa? Lakini pia swali la pili linaendana kidogo na hilo, mtu au mkeo au mmeo akizini zaidi ya mara mbili, je, unafanyaje? Je, unaweza kumwacha au ikoje hapo? Maana Bible inasema msiachane ila kwa uasherati. What do they mean by saying that? Naomba kama kawaida response namba 1 itatoka kwa Minister Emma Joe, alafu response namba 2 itatoka kwa Madam Frola. Karibu.
Swali la kwanza linasema utaoa ukiwa na umri gani? Sijui mtu.
Lakini pia utajuaje kama huyu ndo mtu sahihi au sio sahihi?
Mi bwana nisiwe mwongo. Amani ya moyo huwa ndo inaamua kila jambo. Yaani hiyo ni very simple. Yaani sitasema utaenda ukakae chini ya madhabahu, uende ukazunguke mara saba kwenye ile madhabahu, alafu sauti utakayoisikia ndo huyo huyo wako wako. Hapana. Amani ya moyo ndo huwa ina nini. Hilo swali la kwanza naweza nikajibu hivyo tu simple. Mimi amani ya moyo iliniongoza bwana. Sikuomba kwamba niliomba, nilifanyaje, nilikutana tu na dada ni mwanachuo na mimi nikisoma chuo, basi amani ya moyo ikatuunganisha, na kadri tunavyozidi kuishi pamoja ninaona kabisa ulikuwa pia Mungu, haikuwa tu ni kwamba macho yangu yaliona yakaona yes, hichi ni kitu kinafaa kabisa kwa nani.
Amen.
Ile swali la pili bado, mtu akizini mara mbili mwache.
Swali la pili.
Labda ulidadavue vizuri hapo.
Okay. Swali la pili anasema mtu aidha mkeo au mmeo akizini zaidi ya mara mbili, je, unafanyaje? Je, unaweza kumwacha au ikoje hapo? Na Bible inasema msiachane ila kwa uasherati. What do they mean by saying that?
Yaani kwa tafsiri ni kwamba amefanya hicho kitendo nje ya ndoa na mtu tofauti na huyu aliye naye.
Naam. Yeah, ndio.
Sasa sina experience.
Sina experience, lakini ni nachoweza kusema bwana, lifestyle ya ndoa, kuna wanandoa wachache wako hapa. Namuona Peter ndugu yangu pale ni mwanandoa. Kuna wanandoa wako wachache hapa. Lifestyle ya wanandoa mimi ninachoelewa mimi huwa zinatofautiana kutoka mmoja hata mwingine. Kuna mimi naweza nikasema naweza nikamwacha kwa sababu alichokifanya si sahihi, lakini kuna mwingine kwake pia anaweza asione kama hiyo ni changamoto, na huenda kuna mwingine anaweza akamwacha aliye naye ni kwa sababu ya sababu zingine, na hiyo kwake akaiona ni sababu ndogo. Kwa hiyo nashindwa kwenda direct hapo kwa sababu kwanza sina experience hiyo. Lakini cha pili nashindwa kutoa majibu ya general kwa sababu tunatofautiana. Kila mtu anaweza kutazama mambo kama ambavyo mimi naweza nikakosewa jambo alafu mimi nikalichukua kwa udogo na nikasamehe haraka, na kuna mwingine anaweza akakosewa, labda ndugu yangu Apostle Luis pale anaweza akakosewa alafu yeye akalishikilia au ikawa ndo njia mojawapo ya kutenganishwa na huyo mtu. Kwa mimi kwangu sioni kama naweza nikamwacha, mimi sitamwacha.
Amen, amen. Karibu.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kuna changamoto, watu wanaachana sana. Wanaana leo, kesho wameachana. Jamani, Biblia inasema kwa habari ya msamaha. Yaani mimi sisemi umemkuta mara mbili au mara tatu, lakini Biblia inasema kwa habari ya msamaha. Sasa kwa vile si tumechagua kipi tusamee, kipi tusisamee. Lakini Biblia pia Yesu anasema anachukia kuachana. Kuachana sio mpango wa Mungu kabisa. Japo siku hizi tumekuwa wajeuri, especially sisi wanawake tumekuwa wajeuri kwa sababu mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi. Yaani tumeifanya ndoa kama yani wewe utanifanya nini kwani? Una nini cha kunipa? Tuachane. Ndoa sio sehemu, yani sisi tumeichukuliaje ndoa? Kuna namna hiki kizazi tumeichukulia ndoa tofauti na wazazi wetu walivyoichukulia ndoa. Mimi nilikaa siku moja na mama yangu, aliongea na mimi vitu vigumu sana. Nikamwangalia usoni nikasema, "He, mpaka leo upo? Mimi nitaweza." Lakini baadaye nilikuja kumuelewa. Kwa sababu yake ndio maana hata mimi nilitamani kuolewa. Unajua kuna vitu kama wazazi tunavifanya mpaka tunaogopesha watoto kuolewa. Kwa sababu sio wavumilivu. Wamama wa siku hizi hatutaki kuvumilia, hatutaki kusamehe. Nimekukuta tu tunaachana. Tunani kwa sababu talaka siku hizi ni rahisi na tuna advocates wengi, tunaandikishana na serikali imeweka mambo marahisi. Mimi natamani tu. Hapana. Tumesimamia ndoa 8 na mume wangu, tumekuta hizi ndoa zina mambo mengi. Sasa zile ndoa kwa mfano tungewaambia waachane, wale watoto nani angewalea sasa hivi? Kwa hiyo sijui kama kuna unaweza ukanielewa.
Bado swali la kwanza sasa. Ile la mtu sahihi utamjuaje na mambo kama hayo.
Kaka amejibu vizuri sana, amani ya moyo. Amani ya moyo na usifuate mkumbo. Si tuna Roho Mtakatifu. Mimi najibu kwa mtu aliyeokoka. Hata mimi nilifuataga amani ya moyo. Sababu that time Mwankenja hatakuaga handsome. Hakuaga handsome. Kwa hiyo ningeangalia kwa mwilini alikuwa hanifai kwa wakati ule. Lakini huku ndani huku lazima umsikilize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema this is your wife. Na mimi nilijua that is my husband hata kabla yeye hajaniambia nini. Ilipita muda mrefu sana. Nikasema, kumbe ile sauti ilikuwa Roho Mtakatifu anasema. Sometimes sisi tunaisigi sio Roho Mtakatifu sio anasemaga na matarumbeta. Ile sauti ile inayoongeaga ni kweli.
Amina, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kwa swali hili ninatamani kila mmoja atalijibu, at least hata akatupa kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa sababu wote ni wahudumu. Swali linasema kwamba ninapataje hela kama nina maono au nina project fulani ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, ninaomba nitaanza na mtumishi wa Mungu Dr. Louis, then tutaendelea. Natamani kila mmoja atatujibu. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hela zinatoka kwa Mungu jamani. Watakiwa muombe Mungu akupe hela.
Sasa unapomwomba Mungu akupe hela, ndipo anaweza kaanza kukupa mikakati ya upatikanaji wa fedha. Na kitu kingine cha kutambua, sio kwamba kwa sababu ni kitu cha Mungu basi njia zitakuwa rahisi. Wakati mwingine hasa sisi vijana tunapoendelea kukua katika huduma, Mungu anakuwa anatufundisha mambo mengi sana. Unatakiwa ukubali kufundishwa na Mungu na kupita kwenye mchakato wa kimungu. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu kikubwa tu ghafla kama ambavyo nilijibu kwenye swali lililopita. Unatakiwa ujiasesi kwanza, wewe unaweza kufanya kitu gani kwa level tu ya kawaida. Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya vitu gani. Kuna baadhi ambao mmekuwa mkinifuatilia, mmekuwa mkiona baadhi ya ibada ambazo nimekuwa nikiandaa. Kuna kipindi niliandaa ibada iligharimu 300,000, baadaye nyingine ikagharimu 700,000. Hii ambayo imepita juzi hapa iligharimu karibu milioni 10. Sasa haikutokea ghafla, na najua kwamba kama ningefanya hii ya sasa hivi ya juzi ya live recording miaka 3 nyuma isingefanikiwa, hata kama ningeomba kiasi gani. So pamoja na kwamba tunaomba Mungu akupe mikakati ya kupata fedha, fedha ni za Mungu. Unapoomba Roho Mtakatifu sasa anakusukuma. Mungu anaweza kukupa watu kama supporter, ni jambo zuri, lakini Mungu anaweza kukupa hekima ya kupata fedha. Unaweza kaingia kwenye biashara, na hasa kama una maono ya muda mrefu sana, Mungu anakupa msukumo wa kufanya vitu endelevu. Anaweza kukupa wazo la kibiashara la muda mrefu pia. Ni muhimu kulisikiliza, na Mungu atakupa mawazo kutokana na mtaji ambao unao. Mungu mara nyingi wanamuuliza mtu una nini? Wewe una nini? Una nini? Labda ni elimu ulionayo, labda ni talent ulionayo, labda ni mtu fulani wa karibu uliye naye. Kwa Mungu mara nyingi huwa anataka, actually kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempa. Ni wewe kugundua kwamba Mungu amekupa kitu gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Musa alipotaka kupasua ile bahari, akamwambia nini mkononi mwako? Nina fimbo. Kwa kila mtu Mungu amempa kafimbo kake fulani kakufanyia kitu. Zamani nilipokuwa naanza kupata fedha za mtaji, fedha za mtaji kwa ajili ya biashara, nilikuwa natumia talenti zangu. Nilikuwa ni graphic designer miaka mingi imepita, kama 6 au 7 huko nyuma. Graphic designer, baadaye nikaingia kwenye mambo ya picha, baadaye nikaingia kwenye mambo ya IT, baadaye nikaingia kwenye mambo, yani mambo mengi. Kwa baadhi yenu mnaweza kuwa mnafahamu toka kipindi nasoma chuo, mimi nafanya biashara lakini bado ni daktari. Nilianza kukuza mtaji taratibu, lakini nilianza kwenye talent nilizonazo hizi hizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa namuomba Mungu, Mungu anatupa hekima, anakupa akili, anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Lakini Roho Mtakatifu anatakiwa kufundisha mikono yako kama alivyomfundisha yule Bezaleli, aliachilia ustadi ndani yake na akafanya vitu vizuri tu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kitumie kama mtaji. Wengi tuna talent nyingi sana lakini tumezichimbia. Unapoendelea kuomba kama Mungu atakuletea watu sahihi, watu wanaweza kawa sehemu ya support, ni jambo zuri sana. Lakini katika yote lazima wewe unawekeza msingi katika kuomba. Nakumbuka kipindi fulani mwaka 2024 nilipokuwa naandaa ibada ya Recharge season 2 nadhani. Kuna siku imebaki kama siku moja kufikia ibada, nilikuwa nimepeleza shilingi 300,000. Lakini nilikuwa nimemwomba Mungu kwa, niliandika majina ya watu kama watatu au wanne. Kila mmoja niliandika kiasi cha fedha ambacho atanichangia. Kuna mmoja ambaye niliandika 300,000 pale. Kwa nikaomba Mungu pia, nikamwambia Mungu hebu nisaidie. Ibada ni kesho, alafu tumepelea shilingi 300,000. Ni kweli niliomba kwa muda mrefu sana, lakini jioni yake yule mtu alitumia 300,000 hiyo hiyo. Kwa kuna sehemu kubwa ya maombi, lakini wewe kama wewe una nini cha kufanya? Kwa useme tu Bwana atashusha fedha, hapana. Mungu baadaye atakapokuwa amekuinua huko baadaye miaka ya mbeleni, naamini katika kuinuliwa na Mungu kama mchakato baada ya muda. Atakapokuwa amekuinua hutatumia nguvu nyingi sana. Unaweza kaita ibada tu ukashangaa watu wamejitoa, ukashangaa tu kuna hiki kimetoka, huyu amekupa vyombo, huyu amekupa hiki, huyu amekupa hiki, huyu amekupa hiki. Lakini ni baada ya muda sana Mungu akishakupa kibali kikubwa, sio tu mbele zake, hata mbele za watu. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri namna ya kwanza ameshaizungumza hapa kaka, ni kutoka kwa Mungu. Lakini namna ya pili ninayofahamu mimi ni kufanya kwa mwendelezo. Kwenye masuala ya huduma na kwenye masuala ya ministry, watu wengi huwa tunataka tuanze leo huduma, watu wa kutusupport waanze leo leo. Huwa haipo hivyo.
Watu huwa wanaangalia mwendelezo kwenye kitu ambacho unakifanya. Ukiwa na mwendelezo, kuna kiwango ukifika na ukianza kuwa na matokeo yasiyokanushika, watu huwa wanakuja wanasema tumeanza kufuatilia muda mrefu, tunabarikiwa sana unachokifanya, tunajisikia kukusapoti, tunajisikia kukusapoti, tunajisikia kukusapoti. Lakini ni mwendelezo. Kwa neema ya Mungu nimeanza kuhubiri habari njema za Yesu tangu mwaka 2018, na nilikuwa natumia sana mitandao ya kijamii, unaandika fundisho, mambo ya mahusiano hayo. Hiyo 2018 hakuna mtu anaye kusupport kwa chochote. Mtu anaangalia tu anapita. Kwanza hakuna hata anaye like. Umeandika ujumbe, umejaza paragraph, watu wanapita kama waoni. 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23, 24. 24 kwa mara ya kwanza mtu anakuambia, "Ise, nimekuwa nakufuatilia sana kwa muda mrefu. Hebu niambie kwa mwezi unatumiaga bando la kiasi gani?" Naambia natumia bando la kiasi. Naambia okay, nitakuwa ninakununulia kila mwezi bando, endelea kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo unalihitaji kwenye swala la huduma ili kupata fedha, unahitaji kufanya kitu kwa mwendelezo. Lakini jambo la pili, unahitaji kugusa maisha ya watu. Mimi ninachofahamu, ukigusa maisha ya watu, lazima watu watagusa mifuko yao kukuhudumia. Hivi mnafahamu kwamba ili huduma iende unahitaji kuwa na partner? Hata Yesu pia alikuwa na partner, kwa taarifa yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 8, nafikiri ni sijui mstari wa ngapi, Biblia inasema kuna wanawake walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Lakini kabla ya wanawake kuanza kumhudumia Yesu kwa mali zao, Biblia inasema walikuwa na mapepo. Baada ya Yesu kutoa yale mapepo, ndio wale wanawake wakaanza kumhudumia kwa mali zao. Kila unapopata nafasi ya kugusa maisha ya watu, hakikisha unagusa maisha ya watu ipasavyo. Kuna watu leo unaweza ukagusa maisha yao wasiwe na chochote, lakini ninachokiaminiki mimi ni hiki hapa. Hakuna mtu ambaye siku zote hatakuwa hana. Kwa hiyo kuna mtu leo unaweza ukamhubiria au ukamwombea akawa hana kitu, lakini huyo mtu hataendelea kwa hivyo hivyo. Ipo tu siku atakuja kukumbuka. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuwa kiongozi tangu huko UKWATA. Kuna wakati tulikuwa tunaenda Olevo, unamhubiria mtu, ukimaliza kuhubiri unaenda pale wanakupa tu mikono, Mungu akubariki bwana, tunabarikiwa sana unachokifanya. Kwa hiyo unarudi kwa miguu, lakini wale watu maisha yao hayajabaki pale pale. Sasa wako chuo kikuu, ukiwa na issue yako yoyote inayohusu fedha, anakwambia mtumishi, nakumbukaga ulikujaga kunihubiria Olevo, lile neno lilinibariki sana mtumishi wa Mungu. Unahitaji shilingi ngapi ili tuisupport hiyo kazi ya Mungu? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufanya kwa mwendelezo, lakini jambo la pili, hakikisha kuna hicho ambacho Mungu amekupa unagusa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna program fulani tumekuwa tunaifanya inaitwa Back to the Kingdom. Tumefanya kwa mwendelezo tangu mwaka 2020, 21, 22, 23, 24, tunahubiri mitaani huko, tunaenda mashuleni tunahubiri, watu wanamwamini Yesu. Vitu vingi vimekuwa vinafanyika, tumekuwa tupate support, na kama ndo unaenda kuhubiri sehemu unakuta unaandika status, jamani na shida na 300,000, unahangaika. Lakini Mungu amefanya kitu cha ajabu sana. Mtu mmoja mwaka huu mwanzoni ametoa gari yake ni Kenta, amesema hii gari bwana iwekeni iwe madhabahu, mkamhubiri Bwana Yesu. Si unaona kuna kufanya kwa mwendelezo eh? Ungesema kwamba Bwana watu support, basi tuishie njiani. Kwa hiyo kuna vitu tunapishana nayo, kuendelea tu kufanya kwa mwendelezo, watu wanakiona kitu ambacho unakifanya. Mimi nilikuwa ninaona kuna wakati unaposti vitu watu ni kama waoni. Sasa hizi ndio naona watumishi wakubwa na comment, tunakufuatilia, endelea kufanya unachokifanya. So kumbe huwa mnaona eh. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kwa mwendelezo, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Ni kama wamemaliza kila kitu, lakini labda mimi niseme kwa upande wa pili kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Pesa zipo, ila ni kujiposition, kukaa yani ni kuzifua, yani ni kukaa nafasi zije. Nitatoa mfano mdogo. Mtaji kwanza mkubwa ni wewe mwenyewe. Kabla hujaanza kuzishika hivi, mtaji ni wewe mwenyewe. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umeenda kumsalimia mtu, nitolee mfano sisi wadada, umeenda kumsalimia mtumishi wa Mungu, umekuta pale kuchafu na nini, ila sasa ujeuri unatuponza na viburi. Saa nyingine hatukubali kujishusha. Una hela lakini ukubali kabisa kujishusha, ukubali kuanzia chini. Unafika kwa kumsalimia baba mtumishi na una shida na hela, unakuta tu mazingira ambayo ni kitu ambacho you can help, you can do it. Unaweza kuosha vile vyombo, unaweza ukadeki, lakini tu unafika, hey mama shikamoo, hey mwenzio una shida ya huduma, nilikuwa na shida ya 20,000, tunafanya 1 2 3. Unajua yule mama anaweza akakupa zaidi ya 200,000, lakini anakuangalia, mbona hudeserve kupata hiyo pesa? You don't deserve.
Kwa hiyo mtaji ni wewe mwenyewe. Kuna vitu viko mbele yako, anza kufanya vile. Yaani kabla, wakati mwingine kuna watu wanaudhi. Yaani sijui nisemaje, kuna mahali haufiki. Pesa zipo ila kuna mahali haufiki. Kwa mimi nilikuwa nataka niseme ule upande wa wewe sasa kukaa kwenye namna ya kupata pesa. Kaa namna ambapo mimi hata uhitaji nguvu nyingi, nasema tu wewe chukua hii 100,000 ukatumie pocket money shuleni, chuoni. Chukua hii. Yaani kuna vitu unaweza ukafanya, mimi natoa bila kuniambia una shida ya hela. Wakati mwingine hivyo tu unaenda unafanya usafi, unaenda unafanya hiki na vingine vingi. Unaenda hata kwa watumishi wa Mungu wengine unamkuta anahangaika kufunga speaker, wewe unaweza lakini una kiburi, unataka saa nyingine mpaka ulipwe, saa nyingine unaweza kuimba utaki mpaka ulipwe. Yaani wewe unataka ndio hela, lakini kuna namna. Anyway.
Amen. Mimi naona ndugu zangu kwa kila kitu kimejibiwa. Mimi ninachoweza kusema ni katika maelezo niliyosikia kwa Apostle Ruiz, Apostle Joshua na Madam, nilichokipata ni vitu vinne, nimeviterm vitu vinne. Cha kwanza, ili nifanikiwe kwenye hiyo huduma yangu na maono yangu yazidi kuendelea mbele, kufanikiwa hapo tunazungumzia fedha. Cha kwanza lazima nijue calling yangu, lakini cha pili commitment lazima iwepo, concentration lazima iwepo, lakini pia kitu muhimu sana katika yote ni kumheshimu Mungu. Ameongea mtumishi wa Mungu kule. Kwa mimi nimeviweka hivyo vitu vinne. Hivyo vitu vinne ukivipitia vyote, hayo maisha yatabadilika na hiyo huduma itaendelea kukua. Mimi nimeona, mimi nimewahi weka ndoto, nimewahi nikiwa chuo mwaka wa kwanza 2015 nasoma Dodoma UDOM. Nimewahi sema kuna siku kupitia huduma yangu mimi nitakuja nilikuwa na maono ya kwamba kuna siku nitakuja nialikwe mahali pakubwa, kuna siku nitakuja nitafutwe na watu wakubwa. Hiyo ilikuwa pia ni ndoto yangu. Lakini katika hiyo ndoto yangu yote hakuna hata siku moja niliyowahi kaa na nikaanza kujitazama kama wale wakubwa. Mara zote nimekuwa ni mtu ambaye nikimheshimu Mungu, nikijua yeye ndiye aliyenipa hichi ninachokifanya. Kwa hiyo ndiye yeye anayeweza kukifanya kikawa kikubwa kwa namna ile ambayo yeye anaitaka. Kwa namna yoyote ya huduma ili iwe kubwa, kwa namna yoyote unaowaza, unayoota ndotoni, unaojitazama ndani, itakuwa kubwa kwa vile Mungu alivyotaka iwe, kama tu utaweza kujinyenyekeza kwake na kuendelea kupokea yale yanayotuongoza. Kwa sababu vingine vyote vimeshaongelewa na watumishi wa Mungu. Mimi leo naona nimekuwa mimi ni shuhuda. 2015 mimi nimewahi ota ndoto, sio ndoto ya kuota nikiwa nimelala, yani najiotea moyoni kwamba kuna siku nitakuja nifanye ibada ya kwangu, sio nikiwa na watu, ya kwangu, alafu nitatumia pesa zangu, sio nitatumia pesa ni za kuomba msaada kwa watu, kwa sababu sometimes hata hawa watu wanachoka. Yaani tumeongea hapa watu, Louis amefanya ibada nyingi, mimi niko kwenye part ya familia ya Bwana Louis pale, naona hizo struggle. Lakini pia mimi nilifanya ibada mwaka jana inaitwa pia Praise in Advance. Ibada mara ya kwanza budget ya ibada ilikuwa ni milioni 26. Nikitakiwa kufanyia ibada pale Jerusalem Temple. Ibada ilikuwa ni milioni 26. Louis ni shahidi. Na hiyo hela nilikuwa sina. Lakini kilichonitoa nikaenda kufanyia venue nyingine ni kile nilichokuwa nakisikia ndani yangu kwamba nimeahidiwa pesa nyingi sana ambazo watu wamesha pledge, ila mimi nina shilingi ngapi? Ndio kile Apostle Louis pale alikuwa anasema una nini? Mimi nina shilingi ngapi? Nikaja kujigundua mimi kwenye account nina milioni 2. Yaani hizo ndo nilizojitafuta kwenye kazi zangu, nina milioni 2 tu. Alafu nataka kufanya tukio la milioni 26. Ila nategemea pesa zote ambazo watu wameahidi. Nakumbuka nilifanya maamuzi ambao wengine walianza kunicheka, wakaanza kuongea wanavyoweza kwamba nitaondoka hii venue, nitaenda kutafuta ka venue kadogo mahali, alafu kile nilicho nacho ndo nitakachoanzia. Lakini Mungu akawa wa ajabu. Ameongea pia Apostle Louis pale issue ya maombi, nikawa naomba, sijui msaada unatokea wapi. Nakumbuka siku ya ibada Ijumaa, nimekaa mchana mimi, kuna baadhi ya wanamuziki waligoma kufanya hata sound check. Tulifanikiwa kuanza kufunga muziki Jumanne, alafu tukio ni Ijumaa. Lakini Ijumaa yenyewe ya sound check watu wanagoma kufanya kwa sababu ya pesa. Alafu hapo mimi sina hela. Ila alitokea mtu ambaye simfahamu, ila amenipigia simu ananiuliza, wewe ndo mtu fulani? Ndio.
Kuna wimbo wewe ndio umeimba unasema sijui mfumbua mafumbo nini nini. Nikasema ndio ni mimi. Akasema mimi Mungu amenifumbulia fumbo. Niliona unatangaza tangaza matangazo, una ibada lini? Namwambia ndo leo usiku mkuu. Ila sitaki kueleza shida zangu, na hapo nina shida kwamba ndo leo mkuu afu nimekwama. Nikasema tu ndo leo usiku mkuu. Akasema nina chochote kitu kidogo nitakuwezesha hapo. Lakini wakati mwingine tu tunataarifiana mapema. Hapo hapo wanamuziki wangu wako watano na jumla nadaiwa 1,200,000. Kila mwanamuziki wangu ni 200,000. Walikuwa watano, alafu mmoja alikuwa anataka 300,000 katika wanamuziki wote. Nikashangaa kile kidogo kitu anachokisema chochote kitu kidogo. Simu yangu inaingia kwenye account ya benki ninayo kwenye simu TCB, nimeingiziwa 3,600,000. Huyo mtu mimi simfahamu. Na anasema ni mwalimu wa shule yuko Tanga. Lakini hayo yote yalikuwa ni maombi. Ruiz ametukuta mara nyingi sana tunaomba kwa sababu, na tulikuwa tunaomba ni kwa sababu hatujui, hatuoni mpenyo, yani hatuoni tunatokea wapi. Hela hatuna. Hela rasmi nilionayo cash ndio ile nilionayo niliyopambana kazini kwangu. Wale wote walioniahidi hadi wale ambao naamini kabisa huyu anaweza kutoa hela kubwa. Mwisho wa siku wote walikuwa wanaingia hivi, anakuambia nina vipengele, nina hivi, nina hivi. Lakini Mungu akaja akanistaajabisha. Nikajikuta naingia ndani nina ujasiri, naanza kumuita mwanamuziki mmoja mmoja, taja namba yako ya simu, natuma hela. Taja namba yako ya simu, natuma hela. Mpaka nafika muda naingia ibadani, nimemalizana na kila mtu, sidaiwi hata mia. Kwa kutoka kwenye milioni 26 tukio hili limekuja limekuwa na milioni 11.6. Na hizo zote wamekuja kufanya watu ambao sio wale niliowategemea. Yaani wale niliowategemea mpaka leo nina majina yao na nina namba zao. Watu wameahidi milioni 1, 500,000, wengine wametoa 50,000. Siwezi kwanza kumpigia simu, kwa nini uliahidi milioni 1 umetoa 50,000? Yule ni mtu, kumbuka, na yeye ana mambo yake ya kufanya. So sometimes ukiendelea kujinyenyekeza kwa yule aliyekupa hicho unachokifanya, haya mafanikio sijui nini ni vitu vya kawaida tu ambavyo kwake. Mimi sijaiona yoyote ambaye amemtumikia Mungu kwa uaminifu afu akawa na maisha ya ovyo ovyo. Yaani akawa maskini. Kwa hiyo ni sisi tu kuendelea kujinyenyekeza. Yaani kabla ya kuanza kuwaza natakiwa nilipwe, natakiwa wanilipe, nifanye huduma wanilipe kesho. Kwa nini nisianze kuwaza kwanza? Amekisema Apostle Joshua hapo. Niwe na kitu. Yaani mimi nina nini? Hawa wanakuja wananialika wananilipa. Alafu mimi na deliver nini? Sina ninachotakiwa kudeliver. Kwa hiyo nikiendelea kujisubmit kile yule aliyenipa hichi ninachokifanya, akiendelea kukijaziliza nguvu, haya mengine yote kutatokea kitu kinaitwa memshak hapo. Upako wa mvuto. Hivi vingine vyote vitaanza kujivuta. Vyote.
Amen. Nadhani tumeelewa vizuri sana. Okay, sasa kuna swali ambalo naomba kwanza wote mnanijibu kwa ufupi ufupi tu. Yaani muwe very brief. Je, ni sahihi mwanamke kuwa mtumishi wa madhabahuni kama mchungaji? Wewe utasema ndio au hapana. Kama una maelezo ni kidogo sana. Kila mmoja.
Ni sahihi. Roho Mtakatifu sio wanaume tu. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa watu wote. Amen.
Amen. Kaka Joshua.
Ni sahihi na unyenyekevu wote, kwa unyenyekevu lakini
Ni sahihi.
Sawa.
Kumalizia sasa hapo uliposema sehemu ya maelezo. Kwa mfano kwenye Biblia utakuta kuna sehemu ambapo Paulo alikuwa anakataza wanawake, si ndio? Hasa kitabu cha Korinto. Na ukifuatia vizuri kanisa la Korinto ni kanisa ambalo lilikuwa limekaa kimwili sana. Ndio maana kuna nadhani Wakorinto wa pili sura ya 3 kama sio ya 5, kuna vitu vingi ambavyo Paulo alitakiwa kuwaambia Wakorinto lakini akavificha. Anasema nimewaambia, nimesema nanyi kama watu wa tabia za mwilini, sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia za rohoni. Na wakati huo ukiangalia habari za Roho Mtakatifu, kati ya nyaraka ambazo Paulo amezungumza sana, bado aliwaambia Wakorinto habari za mambo ya rohoni mengi. Yani kama kuna kitabu ambacho ameandika siri nyingi za ufalme wa Mungu, ukiachana na Waefeso, ni Wakorinto ndio ambayo inaanza, Wakorinto wa kwanza na wa pili. Na wataalamu wa Biblia wanasema kwamba kuna Wakorinto watatu ambacho hicho kitabu kilipotea, hakifahamiki kilipo. Kwa hiyo alikuwa anawaonya hasa kanisa la Wakorinto kwa sababu ya umwili mwingi ambao ulikuwepo katikati ya kanisa, mambo ya uasherati, wanawake walipitiliza kujipamba, sijui mambo, akawa anaongea mambo mengi. Kwa hiyo kuna maonyo ambayo alikuwa anayatoa kwa kanisa la Korinto. Lakini Roho Mtakatifu sio wa kanisa la Korinto peke yake, na amemwaga kwa watu wote Yesu ametuita sisi sote tukawe mashahidi wake. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kwa sababu ya muda ninaomba nitauliza swali la mwisho, lakini pia ninaomba watu wote watalijibu. Amen. Ya, swali linasema kwamba nawezaje kuwa na uhakika kuwa Mungu ananisemesha? Yaani hii ni sauti ya Mungu. Haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Sasa mimi naomba anzie Apostle Ruiz, alafu mimi nitakuja kumaliza. Karibu Apostle.
Nea, sijui kwa sababu na kamwili kadogo, lakini Mungu anasema kila sauti ya Mungu inatoka katika neno lake. Hakuna kitu ambacho Mungu atakisema ambacho kiko nje ya neno lake. Ili uweze kumsikia Mungu kiurahisi, kabla hujafika katika njia zingine kwamba kuna sauti kutoka nishukie kama ambavyo sauti zilikuwa zinaenda kwa Yesu. Moja ni kumsikia Mungu kupitia neno lake. Kila saa unaposoma neno la Mungu, Mungu anakuwa anakusemesha. Na hutaki kubisha kwamba hii sio Mungu, hii ni ya watu. Unajua kama neno la Mungu lilikuwa linafundishwa, kuna watu wasema hii ni ya mtu fulani, hii ni ya mtu fulani. Lakini each time unapokuwa unasoma neno la Mungu, huyo ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine ambavyo Mungu atakusemesha, njia ambazo Mungu anazitumia kusema na watu ziko nyingi. Sasa ukiachana na njia kuu ya kwanza ya kupitia neno lake, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia watumishi wake. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia ndoto, maono na mafunuo kama ambavyo amefanya kwa watu tofauti tofauti. Mungu anaweza kusema na wewe kwa sauti. Mungu anaweza kusema na wewe kwa ishara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vitu vyote utakuta msingi wake upo katika neno la Mungu. Kwa kama kuna ishara bado itakuwa imebase katika neno la Mungu. Kama ni maono, kama nini, bado itakuwa imebase katika neno la Mungu. Na kitakachofuatia kitu kingine kuhusu sauti ya Mungu, kama Mungu ana ujumbe specific na wewe, huwa ni sauti ya upole na inakuja na amani ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ukiona inakuja kwa kulazimisha, ni mara chache sana ambapo Mungu amelazimisha baadhi ya watu kwenye neno lake. Inalazimisha, unalazimisha, huyo sio Mungu. Sio Mungu. Na Mungu aga afanye vitu kwa ghafla, labda kama kiwe ni kitu urgent au emergency, kwa mfano cha kuomba, unatakiwa kuomba ghafla. Mara nyingi sana Mungu amekuwa akinipa ishara, labda niko kwenye bajaji, niko wapi, afu anakusukuma kuomba, kataa ajali. Unakemea katika jina la Yesu, nakataa ajali sehemu fulani. Hivyo huwa zinatokea vitu kama hivyo. Lakini kama ni kitu cha mwendelezo ambacho kinahusiana na kusudi la Mungu labda kwako binafsi, Mungu atakuwa anasema na wewe taratibu, na utakuwa unapata amani ya Roho Mtakatifu. Na bado atarudi tena. Mungu aga ana tabia ya kusema mara moja hata mara ya pili. Na baada ya hapo anaweza akaleta tena shahidi ili kuthibitisha kwamba neno la Mungu limekuja kwako. Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu ukakuta watu wanazungumzia kitu fulani, lakini moyoni tayari umeshakipata. Ujue akijatokea tu kwenye vinywa vyao ni kwamba Mungu anathibitisha kitu ambacho amesema na wewe. Amen.
Amina. Ya, maswali yangu ni kwa ufupi ufupi ili angalau yule aliyeuliza apate chochote. Kwa hiyo tutajibu wote. Swali linasema kwamba je, katika zama hizi bado Mungu anachagua mitume na manabii kwa sababu watu wanajiita hivyo? Kwa hiyo utakuwa unajibu ndio anachagua au hapana hachagui, ili tu walau yule aliyeuliza apate mwanga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye zile huduma tano unakuta huduma ya utume na unabii ipo. Kwa hiyo hata katika Agano Jipya bado mitume na manabii wapo.
Amina.
Tunasema tu wapo.
Ndio.
Wapo.
Nadhani aliyeuliza atakuwa amepata mwanga kidogo. Kwa hiyo wapo according to our panelists.
Samahani ni kuinterfere. Huyu mtu amesema hivyo kwa sababu sasa hivi kuna manabii wa uongo wengi na watu wanafanya kazi ya Mungu sio kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo watu inawapa shida, wanahisi kana kwamba haitaki kuwepo. Hii huduma ni ya muhimu kwenye kanisa, ni lazima iwepo, ila tunaanza kuiona kama tuitaki kwa sababu tuko na watu ambao sio sahihi.
Okay. Sawa. Swali lingine, ila hili litaenda kwa wanandoa peke yake. Hiyo amani ya moyo ni kitu gani? Lakini pia hiyo amani ya moyo kwa mfano ilikuwepo wakati unaingia kwenye mahusiano, lakini amini kwenye ndoa, Lakini unavyoendelea unakuta haipo. Hiyo unafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alivyokuwa akipaa, kuna kitu aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia wale mitume na watu wengine waliokuwa kwenye kusanyiko. Unajua kitu alichowaambia? Aliwaambia hivi, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kitu kikubwa ambacho Yesu alituachia na kitu kikubwa ambacho sisi tunacho watu wengine hawana, sisi tunaye Roho Mtakatifu. Harabuni ya Roho, muhuri tuliopigwa sisi ni Roho Mtakatifu. Ndio amani tuliopewa. Huku ndani, sijui kama nyie mna hiyo experience. Mimi nikitenda dhambi, hata kusema Baba katika jina la Yesu siwezi. Hata kuomba siwezi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio amani yetu. Kwa hiyo aliyeuliza kwamba hiyo amani unaipataje? Amani unayo mpaka sasa hivi unayo. Kama umeokoka wewe, amani ya Yesu unayo. Na tunaposema amani, Roho Mtakatifu unaye. Roho Mtakatifu ndio amani yetu. Roho Mtakatifu sisi ndio amani yetu. Labda kama ulikuwa hujui, mtu ambaye umeokoka, Roho Mtakatifu ndio amani yetu. Roho Mtakatifu kwa nini anakuwa amani yako? Kwa sababu kwenye kila maamuzi unayoyafanya, kama ukifanya kitu ambacho sio sahihi, unakuta huku ndani kunapiga kelele, moyo unauma, unasema kwa nini? Ujue kabisa hiyo ni ishara kwamba Roho Mtakatifu hajakubaliana na hicho kitu unachotaka kukifanya. Na kama Roho Mtakatifu amekubaliana na hicho kitu unachokifanya, unakuta unakifanya kwa amani zote. Kwa hiyo amani yako wewe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na wakati mwingine unamsikia kabisa. Na wakati mwingine anasema na wewe kwa sauti ya upole. Na wakati mwingine akiona umuelewi anaweza kumtumia brother, akaja akakwambia, anakwambia kitu ambacho na wewe unakisikia, unasema ah, iko kitu nilikuwa nakiwaza, inakuwaje unaniambia kitu ambacho nilikuwa nakiwaza? Haijawahi kuwatokea. Unawaza kitu, kitu kinakuja kama wazo. Alafu ukiwa ukifanyii kazi, anakuja rafiki yako anakuambia the same thing. Na usipokifanyia kazi anakuja mtumishi anakirudia madhabahuni. Ukisipokifanyia utaenda darasani utashangaa yule mwalimu wa saligi, lakini anatoa mfano unaofanana na kile kitu ambacho hiki kitu mbona kinaniandama? Lakini huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ana sauti iko. Amani yako ni Roho Mtakatifu. Hakuna sehemu utaenda utaikuta amani. Yupo ndani yako, anakaa ndani yako. Alivyosema anawaachia, yupo. Na nafikiri kuna shida kidogo, kuna watu hawa wanasema wanahisi kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, wanahisi anachagua. Hapana. The day umesema Yesu Kristo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hiyo siku Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Kwa hiyo ni wewe kuwekeza kwenye neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu sana, unaanza kupata vitu vya kimungu sana, na unaanza kuisikia Roho Mtakatifu, kumsikia sana kupitia msingi neno la Mungu. Samahani nashika simu kwa sababu kuna Biblia humu, lakini iko Biblia physical pale. Kwa hiyo hivyo yani. Ndio.
Okay. Swali lingine tena ambalo nitawauliza mjibu kiufupi, ila hapa ni kwa kaka Louis Malole pamoja na Joshua Godfrey. Yes, ni wana maombi, semeni ndio au hapana. Si ni wana maombi? Sawa, mnawezaje kuwa consistent kwenye maombi? Yaani mnaomba kila siku. Kwa sababu muuliza swali amesema huwa anajitahidi kuomba, baada ya muda anapotea tena kwenye ramani. Karibu.
Samahani alinihusu ila ni kiherehere.
Okay, sawa, unaweza ukajibu pia.
Niwaambie kitu, kama usomi neno la Mungu kuomba sahau. Kama we Biblia kwako ni sijui niseme ni kitu, yani we Biblia huna ushirikiano na neno. Msingi wa kila kitu ni neno. Ahadi za Mungu zipo kwenye neno lake. Na hata sasa hivi ulimwengu uliopo unatupeleka peleka kwa sababu hatuna neno. Tunawafuata manabii wa uongo kwa sababu gani? Hatuna neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndio litakufanya uombe. Hata mimi kama sisomi neno, naomba tu Baba katika jina la Yesu. Na wakati mwingine nakosa hata cha kusema. Lakini ukishasoma ahadi za Mungu humu, ukisoma hili neno utakuta miujiza Yesu aliwafanyia. Utasema, ha, Yesu kumbe ulifanyaga miujiza, kwa nini mimi unifanyii? Na unajua mimi naomba, yani unaomba kibabe. Yani ukisoma neno kuna maombi yako wewe, kuna maombi utaomba unaenda kifua mbele. Ila wewe huna neno, utaomba nini? Wewe hujasoma, utafanyaje huo mtihani? Yes, yani kama vile ambavyo unahitaji kufaulu mtihani kwa sababu ya kusoma, Huwezi ukawa muombaji kama usomi na neno la Mungu. Soma neno la Mungu, hakikisha unasoma. Hey, weka ratiba ya kusoma neno la Mungu. Huwezi kuwa kiroho kama usomi neno la Mungu. Na wakati mwingine kuna watu wanafikiri Mungu ana upendeleo. Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho mtu atakachovuna. Wewe husomi neno la Mungu miezi 6, alafu unataka ukipanda hapa madhabahuni mapepo watu yawatoke. Itamtoka nani? Yaanze kutoka wewe. Watu wengine wanasema Mungu anampa kibali fulani mimi hanipi. Unayo maelekezo yake. Ngoja nikwambie, kuna watu wanasema kuna viongozi kwenye vyuo wanapata changamoto, akimpa mtu tuhudumie anasema mimi siwezi, anaweza kusema huwezi kwa sababu usomi neno. Mimi naomba nikupe assignment kuanzia leo. Anza kusoma neno la Mungu kama hujaanza kuomba viongozi vipindi wewe. Anza kusoma. Unaanza kusema naomba nihubiri Jumatano hii nipe mimi. Unakuta una material mpaka yanabubujika. Kwenye maombi unaomba mpaka unalala. Kuna vitu vile, yani nakwambia ukisoma ile neno hata maombi yako hayatakuwa ya kusimama wima. Kuna wakati utalala hapa afu watu wanakushangaa unalalia nini? Aliye na neno ana ushuhuda, wani wewe. Sio nikwambieje wewe. Kuna watu mnamuogopa shetani hapa. Mnalala na Biblia eti mna wewe soma, soma. Read your Bible.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani imeeleweka vizuri eti. Amina. Sasa naomba niwaulize tena swali lingine, ministers wawili hapa. Mtu ameuliza kwamba yeye anawezaje kutembea na Roho Mtakatifu na kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwa namna ya mwilini, yani miujiza na vitu vingine kama hivyo. Anawezaje?
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe tena. Roho Mtakatifu ni mzuri. Mimi natamani kutembea na Roho Mtakatifu. Na natamani nimjue zaidi, nimuelewe na nijue anavyofanya kazi. Kuna karama za Roho Mtakatifu zile. Unatakiwa ujue Mungu amekupa karama gani. Kutembea na Roho Mtakatifu kuna vitu ni sawa na kusema kutembea na Mungu. Kuna vitu vya kujua ili uweze kutembea na Mungu, kama maisha ya utakatifu, maisha ya maombi ya ushirika. Unajua kuna maombi ya aina tofauti tofauti. Kuna maombi ya uhitaji, maombi mengine sio ya toba, kuna maombi ya aina tofauti tofauti. Maana Biblia inasema kwa sala zote na maombi sali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo ziko sala za aina tofauti tofauti na maombi ya aina tofauti tofauti. Kuna maombi ambayo yanaitwa the prayers of partnership au prayers of intimacy. Ukiwa unaomba hayo mara kwa mara, maana yake unajiendeleza katika kutembea na Mungu. Lakini katika yote, huyu ambaye amesema kumdhihirisha Roho Mtakatifu katika eneo la miujiza, hiyo ni karama inaitwa matendo ya miujiza. Ukijifunza zile karama 9 za Roho Mtakatifu, kuna karama za kutumia nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Sasa karama ya kutumia nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako ndio unakutana na karama ya matendo ya miujiza, karama ya uponyaji na karama ya karama za uponyaji, matendo ya miujiza na nyingine sijui nini nimesahau hapo, ziko 3. Kwa hiyo kutembea katika miujiza lazima uwekeze katika nguvu za Mungu ndani yako. Kuwekeza katika kuzipata nguvu za Mungu ndani yako. Na aina mojawapo ambao unaweza kuwekeza katika kuzipata nguvu za Mungu, utanikuta mara nyingi naongea sana kuhusu swala la maombi, sababu maombi ni msingi mkubwa sana. Moja ni maombi ya mara kwa mara. Sijasema maombi ya muda mrefu, maombi ya mara kwa mara. Sababu kuna watu wanaomba muda mrefu lakini hawaombi mara kwa mara. Maombi ya mara kwa mara nazungumza hata kama ni ya dakika chache. Na najua wengi sababu ni wanafunzi, wakati mwingine ratiba ni ngumu, ukirudi nyumbani umechoka. Unajua kuna factor nyingi sana ambazo zinaweza zikakwambia kwamba usiombe. Lakini kuwa na ratiba ya kuomba mara kwa mara hata kama ni muda mfupi. Mbili, kuna ile kitu ambacho tunaita urge, shauku ya ndani ya kuona Mungu akikutumia katika karama ya aina fulani. Shauku ya ndani. Kama unataka kutembea katika karama za uponyaji, lazima uwe na shauku ya ndani ya kuona wagonjwa wanapona. Unajua tuko katika kanisa, sio kila mtu anatamani kufanya kitu fulani. Mwingine ameridhika na kitu alichonacho. Kwa hiyo Mungu hawezi akakulazimisha, labda tu akuombe umsaidie kitu fulani. Lakini ukitaka kutembea katika karama hizi za Roho Mtakatifu, ndio maana maandiko yanasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza anasema na kutaka sana Karama za Roho. Sasa follow after charity and eagerly desire the gifts of the Spirit. Eagerly desire, eagerly desire. Yaani ukiondoka na hiki kitu hapa, kama watamani kutembea katika karama fulani ya Roho Mtakatifu. Nimejifunza, nimegundua kwamba ni rahisi sana kama utaweka shauku ya mwendelezo ya kutembea katika karama ya aina fulani. Sasa utagundua pia Roho Mtakatifu ataanza kutumia katika hiyo karama sawa na matamanio yako ambayo wewe umeomba, lakini atakuwa anakutumia kwa hatua. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, ziko karama, ziko hatua tofauti tofauti katika hizi karama za Roho Mtakatifu, hata za kuponya magonjwa. Hawezi akakupeleka kwenye magonjwa labda kifafa au pressure, sijui nini, atakuanzishia labda magonjwa madogo madogo, headache, kichwa, umwombee mtu wa kichwa apone, unaona, tumbo, atakupeleka. Ukishavuka hapo, anakupeleka kwenye ugonjwa wa juu. Siku moja utakutana na mtu mwili umeoza, siku moja utakutana na mtu mwili umeparalyze, hujaoza ila umeparalyze. Nimewahi kuomba na watu kama hao. Siku nyingine kwenye karama za kuponya hapo hapo ndio unakuja hadi kwenye karama ya kufufua wafu. Ipo kwenye kundi la karama za uponyaji hapo, sababu hatua ya mwisho ya ugonjwa huwa inaitwa kifo. Kwa hiyo unaweza ukafikia kwenye hatua ya kufufua wafu, ila ni baada ya kuwa umevuka aina nyingi za magonjwa. Kwa hiyo ukija hata kwenye karama za matendo ya miujiza, nisije nikaanza kufundisha sana hapa. Kuna miujiza ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu ataanza kufanya muujiza kidogo, akiona kwamba umekuwa mtiifu, umerudisha kwake utukufu kwake, umejifunza kitu hapo, atakupeleka kwenye muujiza wa aina nyingine. Ukiangalia pattern ya Musa ya kutenda miujiza katika nchi ya Misri, utagundua kwamba miujiza ilikuwa inaenda inaongezeka ukubwa taratibu mpaka kufikia muujiza wa 10, na kibiblia kuna miujiza moja ambao Mungu aliifanya. Ule ulikuwa ni muujiza wa mwisho ambao Mungu anaenda kufungua, yani by enemies lazima Farao aachie. Kwa kuna level tofauti tofauti za miujiza hizo. Haleluya. Naomba ambaye kwa ajili ya kusaidia wewe ambaye ameuliza hilo swali anaweza kanitafuta, tuendelee kujifunza naye pamoja. Sababu mimi mwenyewe naendelea kujifunza mambo ya miujiza. Amina. Amen.
Amina.
Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda mzuri ambao tumekuwa nao kwa session yetu hii ya panel discussion. Actually maswali ni mengi, naona hata mimi sasa hivi ndio maswali yameingia. Nadhani ilikuwa ni mtandao, lakini tuko nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Chukue nafasi hii kuwashukuru Minister Emmanuel Joy, Madam Flora Mwankinja, Minister Joshua Malole kwa namna ambavyo mmetoa muda wenu, lakini pia mmefungua moyo wenu kutushirikisha yale mnayoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawashukuru, ninaomba turejee kukaa. Basi.